Wakawasili katika uwanja wa Tononoka, eneo bunge la Mvita, na kwa mara nyingine tena hawakumtia machoni mbunge wa eneo hili Najib Balala na waziri wa kilimo William Ruto aliyekuwa huko Kakamega na Pokot. Lakini licha hayo mkutano bado ukaendelea. Waziri Mkuu Raila Odinga akasimama kidete kupigia upatu swala la uhifadhi wa mazingira na kusisitiza kwamba liwe liwalo hatotiwa baridi na lolote.
Hii si ilikuwa hii mambo ya hawa watu. Hawa, hiyo ilikuwa ni machozi ya mamba tu.
Akizungumza wakati ambapo moshi unaonekana kufuka katika chama cha ODM, Waziri Mkuu Raila Odinga alionekana kurejelea matamshi yake hapo jana katika kuimarisha chama cha Chungwa na kuwataka wanaomkosoa kutosambaratisha chama hicho kwa kigezo cha siasa za mwaka 2012 na kusema kuwa wanaotaka kuwania urais wapo huru kufanya hivyo wakiwa angali chamani.
Ukitaka kuwa rais ndani ya ODM, subiri tu, wakati itafika, wanachungwa wataenda Kasarani, utapewa fursa ya kwenda kusimama huko. Hapana toroka, hapana toroka. Nani amesema Raila ndiye atakuwa candidate? Sio lazima iwe Raila candidate.
Wakiandamana na waziri mkuu kwenye mkutano huo, mawaziri Sally Kosgei, Henry Kosgei na Franklin Bett waliwakashifu wenye nia ya kutumia swala la Mau kama daraja la kuleta vita vya kisiasa katika chama hicho na kukariri kuwa si jambo la busara kutumia swala hili kama kigezo cha kusambaratisha chama hicho.
Juzi tunaambiwa wale wa 3Ks wamekuja. Rift Valley ina kabila zote 42, si kabila tatu peke yao. Kwa hivyo yale tuweke kando.
We have to be with those who are on the right side of history. If they are not on the right hand of history, we cannot go in the same journey.
Aidha, Raila pia aliwataka Wakenya kusoma kwa makini kielelezo cha katiba mpya na kutoa mapendekezo mufti yatakayotilia kikomo safari ndefu ya kutafuta katiba mpya nchini. Zubeida Koome, KTN Leo.